Ameshashughulikia mazingira yao, yamekaa vizuri. Amegeuka sasa kwa wale. Biblia inasema kwamba alianza kwanza kuyaondoa, kufadhaisha. Alifadhaisha jeshi la Misri, akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata yakaenda kwa uzito, na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli. Kama ongeza moto, ongeza moto, gari haiendi. Ongeza moto, ongeza moto. Ameshika yeye nani? Kwa mkono wake amezuia. Nani anayeweza kuendesha maisha yake akafika mahali anafikiria anaweza? Hamna. Ndio maana nikasema hatuna maisha, ila maisha yetu yanatengenezwa siku hadi siku kulingana na matukio ambayo sisi ndio tutayaruhusu. Kwa hiyo matukio nitakayoyaruhusu mimi ndio yatakayotengeneza maisha yangu yaende kwenye mkondo upi, ili nipokee nini kule mbele. Nitapokea hasara ama nitapokea faida katika kile kinachotengenezeka ndani ya maisha yangu kila siku. Kwa hiyo hapa Wamisri wanapiga kelele, we ongeza, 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 ongeza bwana, ongeza, tunachelewa. Hey, ongeza, tutakuta wale washavuka. Lakini aliyeshika magurudumu ya miguu sio yule anayekimbia, yeye amekamatwa na hawezi kukimbia. Ninampenda Mungu katika hapa. Sasa huo ndio uhakika ambapo kanisa unatakiwa uwe nao juu ya Mungu wao. Na uhakika huo utakuwa nao wakati umefahamu kwamba Mungu anaweza akasimama kwa ajili yangu hata mahali ambapo ni pagumu kwa kiasi gani. Ukichukua mfano huu, umeona jinsi mazingira hiyo vita ambavyo amecheza nayo yeye mwenyewe. Wakati wa kutembea na mimi anatembea na mimi, akienda na mimi. Ikifika adui amekuja, inategemea alikuja kwa upande gani. Yeye atageuka, ataenda upande huu na atapigana hiyo vita. Haijalishi kwamba ni nini ninachokiona huko nyuma ama ni nini ninachokiona huko mbele. Kinachojalisha ninafahamu nini juu ya yeye huyo niliyemwamini. Isipokuwa kanisa tunafahamu sana juu ya shetani. Ndio nikasema kuna mazingira tumetengenezewa ya kumjua shetani zaidi, na hiyo ndiyo ambayo inatupa kutokuujua ule uweza ambaye Mungu anatembea nao na anaoweza kutembea nao kwa ajili ya maisha yangu. Kwa hiyo inafika mahali kwa hali yoyote ninayokwenda nayo bado naona kwamba ili hawezi, ili hawezi, ili hawezi, ili hawezi. Kabisa. Moyo unazungumza kwamba hawezi. Kinywa kinazungumza kwamba Bwana atatenda. Moyo kabisa unakataa kwamba ili jamani, ili ni bomu, ili hawezi. Kinywa kinasema namwamini Mungu. Sasa ikishafika kwenye hatua ya namna hiyo, mimi kama kanisa ama mimi kama mtumishi wa Mungu, Bwana hawezi kusimama akafanya. Haya yalikuwa yanatendeka kwa sababu Musa alikuwa amesimama kwa ajili ya taifa la Israeli. Sasa mimi, Mungu anapotoka katika nafasi yake ya kwenda na mimi, alafu anarudi kupigana na adui, alafu mimi nataka uione hiyo picha sasa. Wakati yeye yuko sasa ndo kasharudi nyuma, ameshachungulia akona hao wanasogea, ngoja sasa. Yuko huko anasema haya magurudumu yasiende, haya hiki hivi. Wanakazana wala anasema hamwezi, hamtaondoka hapa, hamtaenda. Mlikuwa mnaenda spidi 80, spidi imepunguzwa 20. Alafu wakati yeye Mungu yuko kule anafanya, mimi niko huku namtukuza yeye anayeshindwa sasa. Na huyo ambaye anayesema na Bwana. Hiyo vita inapiganika hiyo kweli? Haiwezi kupiganika. Ndio maana tumekuwa, narudi pale pale, mimi siko hapa kusema tusiombe. Nafundisha ukomavu. Ndio maana nataka natoa hiyo ni mifano kwamba tunaomba lakini hatuoni majibu. Haina maana kwamba tusiombe. Tunaomba na majibu hayaonekani, lakini si kwamba Bwana hakuwepo field kwa ajili yangu, alikuwepo. Ila mimi wakati yeye anapigana kule, mimi nilikuwa nampa ushindi shetani. Sasa wakati mimi nampa ushindi shetani kwa yale yanayotoka kwenye kinywa changu, kwa yale yaliyoko ndani ya moyo wangu, kule nafungua magurudumu yaliyofungwa. Kwa hiyo mimi natengeneza vita inakuwa ngumu zaidi. Kwani unafikiri ni kitu gani kilifanya Ayubu akakaa zaidi, ikawa ngumu zaidi? Aliposema na ilaaniwe siku ambaye nilitungiwa mimba, sio nilizaliwa. Akafunga. Alipofunga anautafuta mlango sasa, ameufunga yeye mwenyewe. Kwa hiyo hakuna.
Ni mpaka Mungu alipotuma mtu, alipofika mahali akaona sasa mimi siwezi. We Mungu uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Ndio anamwambia Elihu, wewe nenda huko kamsaidie. Mimi nimefunga magurudumu ya wa Farao, yeye ameifungulia. Sasa hiyo vita ndio hiyo akawa nayo Ayubu ya muda mrefu. Anaona ngumu huku, anaona ngumu hivi, hao wanampigia kelele wale marafiki zake wanamwambia hivi, huyu anasema, huyu anasema, Mungu amenyamaza na hawezi kusema. Maana sasa unamsumbua wakati anapigana kule, wewe unamsumbua. Anakaa pembeni. Utapigana hiyo vita, utapigana hiyo vita, utapigana hiyo vita, utajikuta uwezi. Utaomba, Salome, naomba uje tuombe, nina jambo langu jamani. Naomba uje unisaidie. Ana, naomba unisaidie hili. Fulani, naomba unisaidie. Sijasema tusiombe kusaidiana. Natolea mifano kwamba nafika mahali najikuta nimelemewa. Lakini mwisho unaanza kutafuta, ama nina dhambi nimefanya jamani, ama kuna hiki nimefanya, ama kuna hiki nimefanya, ama kuna hiki nimefanya, ama kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki na kile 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 na kile. Miaka inaenda, siku zinaenda, Mungu ameacha. Kwa sababu alikuwa anafunga magurudumu, wewe unafungua magurudumu. Yeye anafunga magurudumu, wewe unafungua magurudumu. Vinywa vyetu tuvilinde. Ndio hapa nikasema kwamba tujichunge na huyo malaika. Huyo malaika ana kazi, na ili aweze kufanya kazi, kinywa changu ni sehemu ya utendaji wake. Kinywa changu ni sehemu ya utendaji wake ili kuweza kuyatengeneza maisha yangu. Sasa mtu anayeropoka ropoka, anayeongea ongea akifikiri kwamba anaongea tu, utaufunga huo mlango leo, hautajua kama kuna mlango umefungika leo. Wakati unapotaka kuutumia ni mwaka umeisha, ule mlango unajaribu kuufungua haufunguki, na hautakumbuka ni wapi, wakati gani, ukifanya nini ulifunga ule mlango. Na ufunguo sasa hujui uko wapi, unatokaje hapo? Ndio hii shida ambayo tunaona watu tuko nayo leo, kanisa tuko nayo leo, ni watu waliopoteza funguo, ni watu waliopoteza kumbukumbu za lini walifunga milango yao, ni watu waliopoteza kujua kwamba ni wapi hata huo mlango ulikuwepo, ili basi niende nikaufungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimtie huyo malaika kisirani. Mungu alienda kutaka kuzuia. Yeye malaika yuko, yeye kazi yake anazuia kwamba hao wasiwafikie. Mungu anabomoa magurudumu kule. Mimi sina akili, narudisha magurudumu yao ili magari yao yaende. Na kasi ambayo magurudumu yao yatakimbia nayo hayaendi kumkuta mtu mwingine, yananifuata mimi. Mtu anaelewa nasema nini? Ndio maana ukifanya vibaya, wewe sema tumia, yani natoa mfano, tumia kinywa chako vibaya, magari hayo yatakuja kupate wewe. Utakuja utajikuta wakati fulani kuharibikiwa, unaharibikiwa wewe. Wewe sengenya tu, itakuja itakuangukia wewe. Wewe fanya tu kile ambacho hakifai, itakuja. Yaani hakuna kitu kinapita pembeni. Mimi nasemaga hakuna hewa katika ulimwengu wa roho upepo katika ulimwengu wa roho itakaopeleka karatasi itoke Kibaha ifike Chalinze. Upepo tunao hapa duniani. Chochote ambacho kitakacho kuwa nimekifanya kitarudi hapa hapa kwangu. Sasa mimi ambaye niliyeokoka na mimi ambaye ninayeishi kama mtumishi wa Mungu, natakiwa niwe makini sana, ndio nisimtie kisirani huyu malaika, kwa sababu hayo yote yatakuja kwangu, na yatakapokuja kwangu waliokuwa wananipigania tayari hawapo, maana mpaka yanafika kwangu nishaingia kwenye ile himaya ya kumilikiwa pale. Kwa hiyo ndio hapo nakuta kila mtu ndani ya wokovu ana kilio chake kisichoweza kusaidika. Ukimfuata huyu anakwambia, wewe kwanza si afadhali mimi, ngoja nikueleze. Ukienda kumfuata mchungaji maana sifa. So imebaki ndio hiyo. Kwa hiyo basi tufarijiane, tuombeane, tunabaki hivyo, tunabaki hivyo. Sasa neema Mungu iweze kututosha. Kumbe tumetia kisirani malaika wa watu ambaye alikuwepo kwa ajili yetu, na sisi tulitakiwa kufanya kuishi na kile ambacho Bwana anafanya kwa ajili yetu, Tumwache akifanye kwa mtazamo wake yeye. Tunarudia tena, ajenda ni ya kwake, sio ya kwangu. Kusudi ni la kwake, si la kwangu. Yeye ndio aliyesema wapite kwenye njia hiyo. Yeye aliposema wapite kwenye njia hiyo, sio kwamba hakuona bahari, aliiona. Kwa hiyo hata mimi atakaponifikisha mahali ambapo amebeba ugumu fulani, sio kwamba haoni, anaona, anajua. Lakini mimi najua nini? Hapo ndio kwenye shida. Yeye anajua kwamba huyu anaenda nimefikisha bahari ya Shamu, lakini najua namna gani atapita. Lakini mimi najua nini ndio niweze kupita hiyo bahari ya Shamu. Sasa mimi, yeye anaweza kuwa amenipeleka pale ili nivuke, lakini mimi kwa sababu ya kile nisichokijua kukawa sasa si unaona, kwa mfano Musa hakukuhitajika chochote ili wavuke pale, ilihitajika fimbo tu, na fimbo alikuwa nayo Musa. Unaona, unaweza kukuta kwamba silaha ya kunivusha ninayo mimi mwenyewe, lakini siwezi kuitumia kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kuitumia kwa wakati huu. Neema Mungu iweze kututosha. Bwana alifanya hayo, ama Mungu alifanya hayo, akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito, na Misri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume na Misri. Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi. Waliotaka kushindana na Mungu. Mimi nasema anayetaka kushindana na Mungu akamtafute shetani kama atakutana naye mahali, amuulize. Huo ndio ujasiri wangu mimi niliyookoka ninao. Yaani sisi wana wa Mungu, hakujawahi kutokea hata mtu aliyeweza kushindana na Mungu akashinda. Aliyejaribu ni shetani. Ndio maana anasema akatafutwe, aulizwe kama alishinda. Jibu ni kwamba hakushinda. Hao wanasema na tuongeze spidi kwa sababu Mungu anawapigania kinyume chetu. Wanataka kushindana na yeye mwenye kusudi na mwenye ajenda. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Umebeba kusudi gani ndani ya maisha yako kuhusiana na kazi ya Mungu? Umebeba wito gani ndani ya maisha yako kuhusiana na kazi ya Mungu? Maisha gani ambayo ulionayo ambayo shetani amesimama kinyume chako na kumbe ndio namna hiyo unatakiwa kupita, alafu ikawa ni sehemu ya tishio ya maisha yako kwa wakati huo, kwa sababu kila kitu kimesimama. Lakini hakuna aliyeweza. Farao hakuweza. Na hilo ukae nalo wewe. Nani anapigana? Mimi nasema kabisa, hata nikiomba, huyu anayeshindana na hili kusudi la Mungu, Mungu ameniambia nifanye hivi, wewe unashindana nalo. Shetani alijaribu kushindana na kusudi la Mungu hakuweza. Sasa naomba kamtafute shetani umuulize kama alishinda, alifanyaje akashinda, ili akupe wewe hizo mbinu. Lakini shetani hakushinda, na kwa sababu hakushinda, hata wewe hutashinda, na kusudi la Mungu litasimama, litatendeka. Nimeshatangaza ushindi. Nimeshatangaza ushindi. Sio yani wananisema, oh, nikifanya hivi wanafanya hivi, nikifanya hivi nafanya hivi. Hapana. Unajua nini wewe? Najua nini mimi? Kile ninachokijua ndio kitaniwezesha mimi kuruhusu yule malaika aweze kufanya kazi yake na Bwana aweze kufanya. Sio wakati analegeza miguu na mimi namsaidia shetani. Hapana. Mimi ndio natia nguvu ile mikono inayoendelea kupigana, kwa sababu shetani hajawahi kushinda kamwe na kamwe hatashinda. Yaani hilo likae ndani ya moyo wako, hajawahi na kamwe hatawahi. Sasa amekuja kwako kwa njia gani? Walitupa uchawi? Walileta uchawi? Huyu hapa mama walitaka kumuua kule Changa, na wakati walitaka kumuua na uchawi na nini na kila kitu. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Si huyu anaishi leo. Mahali kuna kusudi la Mungu na wewe ukatambua, aliwezi kuuawa. Mimi nimeenda kule, wachawi wanazunguka usiku, nimekutwa nalala najikuta niko nje, na wewe najikuta niko kule. Unajua nini wewe? Unaelewa nini? Unaelewa nini? Kama Mungu naweza nikamweka nikamlinganisha na mchawi, basi nitakimbia.
Ama nitaona siwezi. Lakini kama ninamjua Mungu huyu ambaye tunasema habari zake hapa, alirudi nyuma akapigana. Na mimi natakiwa kufanya nini? Natakiwa kwenda mbele. Yeye alibaki akasema malaika peleka, wasimama kwa nyuma, mimi nabaki na hawa hapa. Na wao wakajifanya wanataka kushindana naye. Aha, mnasema muongeze magurudumu eh? Sawa. We Musa, piga maji sasa, maji yaingie ndani. Tufunge njia. Si biashara imeisha? Biashara imeenda. Mungu anapotembea na sisi ama anapotaka kutembea na sisi, na sisi tukazijua kanuni zake, tukaelewa uweza wake, tutaweza kutembea na Mungu, si kwa ajili ya yeye kutushindia tu, bali kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku yakitengenezwa na mwendo huo. Kama nilivyosema, kuna matukio katika kuishi kwangu ndiyo yatatengeneza maisha yangu. Sasa maisha yangu ya wokovu, nikwambie vizuri sana, kuomba ni muhimu, lakini maisha yako ya wokovu hayajengwi na maombi, kwa sababu hukuomba ndio ukaokolewa. Kuna mtu anasema nini? Kwa hiyo Nehemia uliomba ndio ukaokolewa? Si ulikutwa tu? Kwani wewe uliomba ndio ukaokolewa? Kwani wewe Naomi uliomba ukaokolewa? Kwani wewe uliomba ukaokolewa? Na kwa nini leo ubebe maisha yako ya kiroho? Jamani, naomba mnielewe, mimi siseme kwamba yule sasa anafundisha mafundisho potofu. Anatuambia tusiombe kwa sababu tumeokolewa. Na mimi nazungumzia ule uwezo wake Mungu ili tuweze kutembea katika huo. Yako mambo mengi ya kuombea, lakini tumeondolewa kwenye zile points. Kwa hiyo sasa tumebaki tunajiombea sisi wokovu wetu. Wewe huwezi kujiombea wokovu. Kuna watu walijiombea wokovu wako kuzimu. Mimi natakiwa niwe natambua nini, najua nini juu ya Mungu wangu, ili basi mimi niweze kuishi katika hayo, ili maisha yangu ya wokovu yatengenezwe, yatengenezeke, ndiposa nitembee katika ile barabara ya wokovu kama mwana wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaomba nikiwa natembea kwenye barabara ya wokovu kama mwana wa mfalme, lakini nitaomba. Nitaomba nini? Nitaomba kwa sababu kuna wenye dhambi. Nitaomba kwa sababu kuna mataifa yanatakiwa kuokolewa. Nitaomba kwa sababu kuna wagonjwa wanatakiwa kuponywa. Nitaomba kwa sababu kuna wenye shida wanatakiwa kufunguliwa. Nitaomba, kuomba nitaomba, lakini sitaomba kwa ajili yako. Lakini leo mtu anakuambia nafunga siku 7 leo kwa ajili yake. Akimaliza nafunga siku 40 kwa ajili yake. Akimaliza nafunga siku 70 kwa ajili yake. Unatafuta nini wewe? Ulifunga siku ngapi ukaletewa wokovu? Na wokovu ulikukuta kwenye kichaka ukiwa hata hujui wokovu ni kitu gani. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ehe. Sasa badili ya kuomba kwa ajili ya hayo mengine, tunang'ang'ana tukijaribu kutumia maombi ili kutunza wokovu wako. Huwezi, unajaribu kufanya maombi kutunza wokovu wako, lakini kwa sababu huzijui kanuni na huna unachokitambua kwa ajili hicho, unajikuta uko nje. Hauwezi kukaa ndani ya wokovu. Sababu ndani ya wokovu ziko kanuni za kukaa huko, na mimi ndo natakiwa nizifahamu. Sasa mimi nikizifahamu nikakaa humo, ndio nitaweza sasa kuomba kwa ajili ya wengine. Tunashindwa kuomba kwa ajili ya wengine kwa sababu ile nafasi tumeichukua sisi. Hiyo nafasi lazima tuiachilie kwa wenyewe wanaotakiwa kuombewa. Lazima tuwaachie ili sisi tuwaombee wao. Sisi tumeshapata nafasi, kwa hiyo sisi tuwaombee hao. Wewe ushaingizwa ndani kwenye wokovu, bado unafunga na kuomba, unafunga. Jamani, sijasema tusifunge na kuomba. Bado unafunga na kuomba, unafunga na kuomba, unafunga siku 7 kwa ajili yako. Na ufunge hata siku moja kwa ajili ya mtu. Kuna mtu anakufa kule hospitali. Kuna mtu kule hospitali hana chakula. Kuna watu wamelala hawana chakula. Kuna watu wana shida. Ufunge na kuomba kwa ajili yao, unafunga tu kwa ajili ya wokovu. Si ndio kanisa liko hivyo leo? Kwa hiyo nitakaa siku 40 ndani mpaka nimuone Mungu. Nitamlingana Mungu mpaka Mungu ajitokeze. Akupeleke wapi? Atajitokeza utakapoanza kuwabeba wale wengine. Na nitawabeba wale wengine nikiwa natembea kwenye ile njia ya ufalme kama mwana wa mfalme. Kwa sababu atanisikia ninapoomba, ataenda kufanya kwa ajili yao. Mimi nikiomba atatoa wengine wakafanye. Mimi nikiomba atatoa wengine wakapeleke. Mimi nikiomba atachukua matajiri wenye hela ambazo amehifadhi kwa sasa, pelekeni. Peleka kwa yule mgonjwa, peleka kwa yule masikini. Na mtu anaelewa nasema nini? Ninaelewa nini? Mimi natakiwa kumaliza saa ngapi? Ni sasa hivi saa ngapi? Saa 10:20. Na namaliza saa ngapi kuhubiri? Ndio mnafunga eh? Kwa hiyo na kitu kama nusu saa. Okay, fine. Nitatosha na maombi. Dakika 45 natosha na maombi.
Kuna mtu ameelewa nimesema nini? Tunachukua nafasi za wenyewe. Watu wanahangaika kwa sababu hakuna wa kuwabeba. Lakini leo mimi sasa, hayo ndiyo matukio yanayotengeneza sasa maisha yangu. Na Mungu anapoona mimi nafanya hivyo, wakati mimi sishughuliki na yale yaliyo ya kwangu, yeye ataachilia ya kwake yaje kwangu. Ataniletea ya kwangu na ataachilia kwa wale. Kwa hiyo mimi nimeua ndege hawa wawili kwa jiwe hili moja. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anafanya na anatenda, lakini mimi najua nini na naelewa nini. Kwa hiyo Mungu anatengeneza mazingira ya alitengeneza mazingira ya ukombozi kwa taifa la Israeli kulingana na jinsi ambavyo yeye alikuwa amekusudia kazi hiyo iweze kufanyika. Na vita hii ambayo tunaona Mungu alifanya mahali hapa, hata hawa walipokuwa wanasema kwamba tukimbie tukimbie, Mungu akamwambia Musa, wewe rudisha maji. Hawa wanataka kufikiri wanaweza kushindana na mimi, rudisha hayo maji. Mimi siwezi kushinda hapa, nafunga magurudumu yao. Ndio wajue kabisa watakimbia, lakini wanakimbilia hapo kwenye maji, hakuna mahali wataenda. Kwa hiyo mwache shetani aje na spidi yote atakao kuja naye, hana mahali anaenda. Kwa sababu yeye Mungu ndiye atakayerudisha yale ambayo atamkamata hapo mbele. Na wewe utakuwa umeshabuyo. Wakati wanafikiria Helena anaanguka, Helena anaanguka, kuna hiki kimetokea, Helena ameisha, Helena ameisha, kuna hiki kimetokea, Christina ameisha, Christina ameisha, kuna hiki kimetokea, Gloria, Gloria hafai tena, kuna hiki, Dorcas ndio usiseme, wanashangaa unatokea kwa sura nyingine. Misri wanakuja kusikia kwamba wale watu wapo wanaishi, wale waliobaki tena wakimheshimu Mungu wako sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni nini ninachofahamu mimi ili Mungu aweze kusimama na kukitendea kazi? Yaani atende kazi yake nikiwa mimi nafahamu, alafu yeye aweze kujitukuza na maisha yangu yatengenezwe. Kwa hiyo naona wakati mwingine nafikiri nishamwangusha huyo, kumbe ndo maisha yako yanatengenezwa. Yanakuja yanakuja, wanashangaa ndo yule anapaa anaenda. Wanarudi tena, tutamfuata. Huyo anaenda. Hawawezi kukukamata hata wakafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama walishindwa kumshika Yesu wakabaki naye kuzimu, hata wewe hawezi kubakiza huko chini. Haiwezekani. Utabakizwa huko chini ama utarudishwa chini kama hutazijua hizi kanuni ninazosema na wewe. Kweli utangandamizwa huko chini mpaka nakufa, utakufa. Lakini ninakifua mbele na kuzungumza kwa sababu ninamjua Mungu ninayemtumikia. Ninamjua Mungu ninayemhubiri. Kwa hiyo nikisema habari zake ninamjua na ninaelewa ni nini huwa anafanya. Ninaelewa uweza wake. Akiamua kuuachilia hakuna mtu anasimama mbele. Hamna, hamna, hakuna. Hakuna. Si mwanadamu wala sio shetani. Hakuna. Nimemwona shetani akijaribu kwa mara nyingi lakini hakufanikiwa. Na kwa sababu hakufanikiwa ataendelea kutokufanikiwa. Kwa sababu hajawahi kushinda tangu alipoanza na kamwe hatawahi kushinda. Haiwezekani hata sisi. Kuna kitu kimoja kanisa lazima tufahamu. Shetani hawezi kushinda. Atashinda labda ule moto wa jehanamu kuondolewa. Kwa sababu yeye tayari ni mhukumiwa. Yaani ashahukumiwa. Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba Mungu hawezi kumruhusu akapanda juu ya kichwa cha mtoto wake. Haiwezekani. Atapanda tu wakati yuko chini ya milki ya mfalme wa uweza wa anga la shetani. Hapo atapanda. Na hiyo sio kesi ya Mungu, ni ujinga wangu mimi. Lakini eti mimi nimekaa vizuri na Mungu, nimekaa sawa na Mungu, yaani kwa maana nimetembea kwenye hizo kanuni zake, Mungu hawezi kuruhusu. Naomba hilo ulielewe leo, hawezi. Na ukitoka hapa leo, ondoka ukiwa humuogopi shetani. Injili za kudhoofisha mioyo ya watu na kufa, zile habari mbaya. Wapelelezi wa kwanza walitumwa wakapeleka habari mbaya, walitumwa kwao wakaleta habari mbaya. Nina habari njema kwa ajili yako leo, ya kwamba hakuna shetani atakayeweza kuyamaliza maisha yako. Kama anaweza, ule moto wa jehanamu kwanza uondolewe, arudishiwe nguvu zake, kwa maana arudishwe kwenye nafasi yake, ndipo ataweza. Sasa ukitambua hilo tu, basi mimi nitambue natakiwa kufanya nini ili haya ninayoyasema yaweze kutimilika, kwamba isitokee yeye akashinda kwangu, bali anatushinda kwa sababu anatuweza kutokana na ule uweza, ule mfalme wa uweza wa anga la shetani, ambapo sasa mimi lazima nitoke hapo, nisikae hapo.
Maisha yangu yanapotengenezwa ya wokovu ni ya kwangu, sio ya mobu. Nitakaa kanisani watu 20, ni maisha ya mtu mmoja mmoja yanatengenezwa, hakuna mobu. Kwa hiyo siruhusu mtu akaja kwa sababu ya kinywa akakuondolea, akakuondoa kwenye wingu, akakutupa kule pembeni. Usije ukaruhusu. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Si kwa kukuambia maneno kukatisha tamaa, si kwa kukuletea habari za mtu. Mkemee huyo mtu, tena mhubirie habari za Yesu. Hata kama ameokoka, mhubirie habari za Yesu. Na ikiwezekana muongoze sala ya toba, maana anahitaji msaada huyo. Maana hilo wingu la anga la mfalme wa anga liko juu yake. Ndio maana haoni yaliyovuka mipaka anayoyaona. Ndio maana anasema haya. Muongoze sala ya toba, msaidie. Kama huwezi kumkemea, mwambie unaonaje nikikuongoza sala ya toba? Maana huoni zaidi ya mipaka ya mfalme wa uweza wa anga la shetani. Si ushafundishwa sasa? Mtaje jina ili uweze kuona juu ya mipaka yake. Usiseme seme habari za watu. Na kwa kukusaidia, ngoja nikuongoze sala yako. Mimi nawaambiaga wazi, ndio watu hawanipendi, lakini leo mtanipenda kwa sababu na nyinyi mkafanya hivyo. Kwa sababu sitaki mtu aingilie kati mazingira yangu. Natengenezewa maisha. Maisha ninayotengenezewa ndio nitafika nayo mbinguni. Sasa kwa nini ruhusu mtu aje akanikatizie? Swala la mbinguni linanihusu mimi, alimuhusu mtu mwingine. It's me. Kwa nini ruhusu mtu mwingine in the name of urafiki aje akanikrosishe anga lililomfunika, aje akanifunika nalo mimi? Mwaenda naye wapi? Hata kama ni mume wako, mbinguni utaenda peke yako. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ehe. Na ikae ndani ya mioyo yetu. Hizi biashara za kushirikishwa shirikishwa ziondoke. Eti kitu gani? Akikwambia eti, mwambie kumbuka bustani ya Eden. Una maneno ya kusema naye, kumbuka bustani ya Eden. Eti ndio ilimfanya Adamu na Hawa wakafukuzwa bustani ya Eden. Naomba usinifanye nikafukuzwa kwenye Eden yangu. Kuna mmoja alikuja hivyo vile, nikamwambia naomba msichafue hali ya hewa yangu ya roho. Naomba msinichafulie ulimwengu wangu wa hali ya hewa yangu ya roho. So uliona analetea kuru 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 kuru, nikasema naombeni. Usipoweza kufanya hivyo, utashuka na wanaoshuka shimoni. Na wengi wameshuka kwa sababu walishushwa na wengine, sio kwamba ni wao walitaka kushuka. Sasa leo uelewe kwamba safari ama maisha unaotengenezewa ni ya kwako wewe, sio ya mtu mwingine na sio yako na mtu mwingine. Kwa hiyo yeyote ambaye anakuja kuingilia kati, unaweza ukamsaidia sana sana kama huwezi kumkemea. So tunaona kila kitu kilifanyika wakati ule ilikuwa ni kwa ajili ya mwili. Hata sadaka zilitolewa, tuliona zilikuwa zimetolewa katika mwili, na kama jinsi ambavyo tumeona kwenye ukombozi leo hii, ukombozi si tunaona hauonekani kwa macho ya damu na nyama, ndio maana watu wanaudharau. Lakini kuna uweza na mamlaka inayotenda kazi kwenye ukombozi. Sio hii ya kila siku kwenda kufanyiwa ukombozi. Ukombozi ambao tulishakombolewa nao, tulijifunza redemption, wale wanafunzi, redemption, ukombozi ambao uliofanyika. Iko nguvu ya uweza na ajabu ambaye Mungu amefanya ama Kristo Yesu alifanya, ambayo kwa hiyo tunaenda mahali. Natamani kila mtu ajue ninachokifahamu, neema ya Mungu itatosha. Lakini tunaona pia katika sadaka tuliangalia tukasema kwamba sadaka za sadaka na zaka, yani sadaka zote ambazo zilikuwa zinafanyika kwa taifa la Israeli walizokuwa wanatoa zilikuwa zinahusu sadaka ya vitu. Na tukiangalia Mungu alianza kuwafundisha watu kanuni ya utoaji. Tunajua kabisa kwamba yeye ni mtoaji wa kwanza, alianza yeye kutoa. Sio kwamba alianza kumtoa Yesu, alianza kutoa pumzi yake kabla hata Yesu ajaje. Alianza kutoa pumzi yake kama mtoaji wa kwanza, ili kile ambacho kiko ndani yake ndio akipeleke kwa watu. Kwa hiyo walipokuja Kaini na Abili wakimtolea Mungu sadaka, tunaona mmoja sadaka yake ilikubaliwa na mmoja haikukubaliwa. Lakini Mungu hakunyamaza, kwa sababu kipindi hicho ni kipindi ambacho alikuwa anafundisha kanuni ya utoaji. Kwa hiyo pamoja na kwamba Kaini alikuwa amebeba uovu ndani yake, lakini ilibidi lazima aseme ili kuleta ule utofauti na kuonyesha kuna namna ya kutoa na namna gani sisi ama watu wanatakiwa kutoa. Kwa hiyo akafundisha Hilo somo katika ile Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4 ambapo sitausoma. Pia akafundisha utoaji katika ile Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20, wakati ambapo Nuhu alipotoka kwenye safina akawa amejenga madhabahu alafu akatoa sadaka. Mungu alikuwa anaendelea kusimamisha, kuestablish ama kujenga ule msingi wa utoaji. Kwa hiyo kwenye Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 tunamwona Nuhu naye ametoka tu kwenye safina, kitu cha kwanza madhabahu ya sadaka. Umeona eh? Madhabahu ya sadaka. Amejenga huo msingi kwao, na hata ilipokuja kwa Ibrahimu alimfundisha Ibrahimu kutoa sadaka kwa mwanawe mpendwa wa pekee. Ndio pale tunakuta sasa ule mfano wa Yesu akifananishwa na Isaka kutolewa. Ibrahimu akiwa kama Mungu, Isaka akiwa kama Yesu. Alifundisha kanuni za utoaji, Isaka akitolewa, na matokeo yake akamleta yule mwana kondoo ambaye ndio alichinjwa sasa, alitolewa sadaka kwa niaba ya Isaka. Akafundisha utoaji hiyo kwenye Mwanzo 22 mstari wa 3 utaandika, zinapita tu. Kwenye Mwanzo 22 mstari wa 3 utaandika Ibrahimu. Mwanzo 31:54 utaandika sadaka Yakobo alifundishwa kutoa sadaka.